Karibu za spoti ni sasa. Mimi ni Art I Lemoka. Rais William Ruto amekariri kujitolea kwa serikali kuboresha viwanja mbalimbali vya michezo hadi viwango vya kimataifa. Haya yanajiri kabla ya kipindi ama kipute cha kombe la taifa bingwa barani Afrika mwaka 2027 kitakachoandaliwa kwa pamoja na mataifa ya Kenya, Tanzania na Uganda.
Kapteni Dr. William Samoei Ruto.
Rais alisema haya leo asubuhi zindua ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo almaarufu Talanta Sports City katika uwanja wa kimichezo wa Jamhuri, kaunti ya Nairobi.
We have to start at the bottom, right down to the foundation, which is infrastructure development. And that is why this groundbreaking ceremony for the construction of the Talanta Sports City is therefore another step up the ladder of our bottom-up transformation of our sport and creative industry.
Alisema serikali imejitolea kuwekeza katika michezo na ukuzaji wa vipawa ili kuwezesha vijana kujichumia kutokana na maarifa na ujuzi wao.
I am in the village when I am here, and I am very happy that I have come to break ground in my former village to build a world-class stadium.
Rais Ruto alisema kuwa uboreshwaji wa viwanja vya michezo unaoendelea utaiweka Kenya kwenye ramani ya kimataifa kimichezo kwa kuwa kitovu tajika cha michezo na kuiweka hafla ya kombe la taifa bingwa barani Afrika mwaka 2027 katika kumbukumbu.
Your Excellency, we are also imagining facilities in places like Mombasa, and we have made plans. I know there has been debate on the location of this project, and we have looked at Mombasa, and I'm glad to report to you, Your Excellency, that we have already prepared a plan to have a fitting facility in the coastal region.
Matches za Harambee Stars ziko kwa TV, matches zote za ligi mbili kila weekend ziko KBC for free for all Kenyans, just from a small debate we had with you in March this year.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.